Kwa majina naitwa Simon Ngonyani, afisa maji bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Asubuhi ya leo nimeona tufanye ufafanuzi wa mambo kadhaa, lakini pia kupeana mirejesho ya mambo tuliyofanya siku za nyuma kama bodi ya maji ya Wami Ruvu. Na lakini pia mmojawapo pia kufanya ufafanuzi kuhusu tozo za visima. Kama mtakumbuka siku za nyuma, Mheshimiwa Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa alifuta tozo za matumizi ya maji majumbani. Alifuta tozo za matumizi ya maji majumbani ambayo ilikuwa ni 100,000 kwa mwaka. Lakini kumekuwa kidogo na mkanganyiko. Hakufuta tozo ya maji ya matumizi ya maji kwa maji ambayo yanatumika kwenye biashara, kwa mfano mahoteli, vituo vya mafuta, makampuni, hizo hazikufutwa, bado zinatakiwa ziendelee kulipwa kwa mwaka. Alizofuta, narudia tena, Mheshimiwa Waziri alifuta tozo za matumizi ya maji ya majumbani, yaani kama unatumia maji yako kwa ajili ya kupikia, kumwagilia nyumbani, kudeki, hiyo alifuta. Lakini pia hapo hapo nieleze jambo jingine. Hiyo pia haimaanishi kwamba sasa ukitaka kuchimba kisima sasa unachimba tu, bado unatakiwa kuomba kibali katika bodi yetu. Ni kweli kwamba unataka kuchimba kisima kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lazima ufike ofisini uombe kibali, tukaangalie kama panafaa kuchimba. Mwisho wa siku tutakupa kibali cha kuchimba, na kibali cha kuchimba ina tozo ndogo tu ambayo inasaidia wataalamu kwenda na nini, 60,000 tu. Ukilipa 60,000, wataalamu wataangalia eneo lako, wataenda kuangalia kama linafaa kuchimba, watakwambia, watakupa kibali cha kuchimba. Ukishachimba, kama ni matumizi ya nyumbani, basi hutalipa tena tozo nyingine yoyote kama Mheshimiwa Waziri alivyosema. Lakini pia ukichimba kisima chako lazima kuna ile ada ya tozo kwa ajili ya kuangalia ubora wa maji yako. Hiyo pia italipwa kwenye maabara zetu. Sasa huu mkanganyiko naomba ufike mara watu waelewe kwamba kama unatumia maji kwa ajili ya biashara, hoteli, makampuni na vitu vingine, unatakiwa ulipe hii tozo. Kama unatumia maji kwa ajili ya matumizi ya kawaida majumbani, yani domestic use, ndiyo ambayo Mheshimiwa Waziri ameifuta. Sasa siku za nyuma tulikuwa tuna jitihada za kuwatafuta watu ambao hawalipi ada zetu, na tulisema kwamba wasipofanya hivyo tutawapeleka mahakamani. Tumefanya jitihada za kutosha na wako ambao tayari wameshapelekwa mahakamani mpaka sasa hivi, labda kuwataja tu wachache, na tunaendelea bado tunafanya kwa awamu. Kuna hawa wanaojiita Dasafe, Akozi Hotel, baadaye walibadili wakajiita Dar City, na sasa hivi wanajiita Mapumziko Hotel, hao tayari mahakamani. Lakini kuna JNP Hotel, Simba Oil, Iceland Hotel, Manyangwe Hotel, Lunchtime Hotel. Sasa katika ile listi walikuweko watu ambao au makampuni ambayo walikuja wakasema, wakafanya commitment kwamba watalipa kwa awamu. Wengine kweli wamelipa kwa awamu, lakini sasa tangu watokee mara ya kwanza wameondoka moja kwa moja. Wanafikiri labda hili jambo limekwisha. Halijakwisha. Nikiwataja wachache niwakumbushe tu. Hawa Dar Live. Dar Live walikuja wakalipa kidogo, lakini bado wanadaiwa nyingi tu. Alafu kuna hao wanajiita B&B Hotel, hao hawajalipa kabisa, lakini walitana kwa wakaja wakasema kwamba wameweza kulipa. Grand Villa Hotel, lakini mbaya zaidi kuna vituo vya mafuta ambavyo ni vikubwa tu, hao wao hawajalipa kabisa, yani hata ile kunani kupunguza. TSN Hotel Tanzania Limited, Gapco, Mantrak Limited, Lake Group.
Hiki nacho ni kituo cha mafuta. Hawa pia hawajalipa kabisa, hawajalipa kabisa. Hawa nao wanafuatia mahakamani. Alafu siwezi kutaja wote, lakini ieleweke tu kwamba yale makampuni au sheli na nini ambazo zimeshindwa kutimiza ahadi yake, aidha walikuja hapo wakasema watalipa, hawajalipa mpaka leo, au wamelipa kidogo, hatujamalizana nao. Nimemwagiza mwanasheria wangu na wenyewe wapelekwe mahakamani kama walipo. Nia na hii sio kwamba labda tunajitungia. Hii ni kwa mujibu wa sheria ya utunzaji wa rasilimali za maji ya mwaka 2009 namba 11 kifungu cha 43(1) ambacho kinasema hivi, kinataka mtu yeyote anayetaka kuchepusha, kukinga, kuhifadhi, kuchukua na kutumia maji kutoka kwenye chanzo cha maji juu ya ardhi au chini ya ardhi au kujenga miundombinu yoyote lazima aombe kibali cha kutumia maji. Na nia ya hii au nia ya hizi ada ni kwa ajili ya uhifadhi wa rasilimali hii ya maji. Mnatambua kwamba Dar es Salaam DAWASA chanzo chake cha maji kimojawapo ni hivi visima, lakini pia mto Ruvu. Sasa sisi ambao wenye dhamana hiyo ya kutunza vyanzo kule juu, tusipotunza mto Ruvu hauwezi kuwa na maji, na mwisho wa siku pia Dar es Salaam na miji mingine kama Pwani haitakuwa na maji, na fedha tunazotumia kuhifadhi vyanzo hivyo ni hizi ada tunazokusanya. Sasa hivi serikali ina mpango wa kujenga bwawa moja linaitwa Kidunda, nafikiri mshawahi kulisikia. Litajengwa kwenye mto Ruvu kule juu. Lakini ili kuweza kusustain uwepo wa maji katika mji wa Dar es Salaam. Sasa tusipotunza maji huko, bwawa litajengwa. Kama hatutunzi vyanzo, hayo maji ya kwenda kwenye bwawa yanatoka wapi? Kwa hiyo ni lazima tu ifike mahala wananchi waelewe. Wenzetu wanaofanya biashara, kama unafanya biashara na unapata hela, unashindwa kuchangia kidogo, uzalendo tu mdogo, ukachangia kidogo ili watu waendelee kutunza vyanzo vya maji kule juu. Hata haya maji ya chini mnayochimba, haya pia chanzo chake ni haya maji ya juu, ndio yana percolate, yanaingia, yanaenda kule chini, wewe unachimba unapata kisima. Lakini pia inatusaidia sisi pia kufanya ufuatiliaji. Kila mtu tukimwacha tu anachimba anachimba anachimba. Jamani, kuna miji ambayo imetitia kwa ajili ya uchimbaji holela wa visima. Ndio maana lazima tunasema hata kama ni kisima cha nyumbani kwako, njoo tuangalie kama panachimbika. Kuna magorofa wakati yanashuka watalaumiwa mainjinia, lakini kumbe watu wamechimba sana maji, equilibrium haipo tena huko chini. Sasa